Kijana yoyote ambaye hana hofu ya Mungu ndani hawezi connection yake na wazazi mara nyingi, kwa sababu atafanya vitu ambavyo wazazi hawezi kupenda, kwa sababu mpaka mtu ameseparate na wazazi, hata kama bado anajulikana ni mtoto wa, lakini wazazi wamepoteza tumaini, wamelose hope kwake, hawana matumaini naye tena.
Mm. Mm. Kabisa. Ndio. Ndio. Wow, ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu ya tabia. Ngoja nikwambie, wazazi sisi tulivyo. Unajua wewe kwa nini baba yako anakulingia? Nakupa siri, inawezekana hajawahi kukwambia. Lakini kwa nini baba yako anasikia proud, anasikia fahari kuhusu wewe?
Ndio.
Tabia.
Mm.
Tabia zako zinamfanya mzee ajisikie fahari.
Ndio.
Unaona? Asikie fahari watoto wake. Karibia watoto wake wote ni kama anawapenda sana.
Ndio. Ndio.
Na kwa nini anawapenda? Ni tabia, sio tu kama kwa mfano wewe ungekuwa mlevi, unavuta madawa, unafikiri pastor angekupenda?
Ndio. Mm. Hapana.
Na kile kitendo cha kukukemea kukunani kingekuwa kinakuweka mbali, kwamba nikifika kwa mzee ataanza kunifokea fokea, ataanza kuninani, kwa mwisho unajitenga.
Mbali naye. Ndio. Ah. Ndio.
Kwa zile tabia ndio zinazowafanya wazazi, kwa sababu kila mzazi anatamani kuzaa watoto wanao behave vizuri wote.
Wazuri. Ndio. Mhm.
Hata wazazi ambao ni walevi hawataki kuzaa walevi.
Mhm. Ndio.
Hata wazazi ambao ni malaya wanataka watoto wao watulie, kwa sababu kila mmoja anatamani watoto wake wawe sawa.
Mhm. Ah, vizuri, ndio.
Sasa kinachofanya watoto wengi wa separate na wazazi wao ni tabia zile ambazo wanajikuta wameingia kwenye ulevi, wamejiingiza kwenye mambo ya ajabu ajabu.
Mhm. Mhm.
Mtoto asikii. Kwa mfano anafanya kazi hawezi kusaidia kidogo hata wazee, kwa sababu pesa zake zote zinafanyia umalaya, zinafanyia ulevi, zinafanyia kulipa lipa.
Mm.
Kwa sababu kuna hapa Marekani ukilewa alafu kaendesha,
Ndio. Makosa kabisa.
wakikukamata, yani ukienda kule na adhabu ya Wamarekani ni kubwa.
Ukishikwa na sheria uta owe kubwa sana.
Kuna kijana mmoja walimkamata, walimwambia yani ile tu kumtoa kwamba kesi yako itaendelea lakini utokee nyumbani, $10,000.
Mhm. Wow.
Unaona, hiyo ni kumtoa tu hiyo, kwamba kesi yako itakuwa inaendelea ukiwa nyumbani, $10,000.
Ndio. Mhm.
Sasa kama bado kesi itapatikana tena, kuna gharama. Kwa unajikuta mtu amekusanya tu dola twake, tukaishia kwenye kulipa faini za barabarani au wapi, kwa sababu aliendesha akiwa amelewa.
Mhm. Ndio. Ndio.
Kuna ajali za bahati mbaya, lakini kuna zile ambazo siku hizi wako na mashine zao.
Ndio.
Unaona? Na aliniambia rafiki yangu mmoja hivi, aliniambia wakati mwingine mama askari wanakaa karibu na baa ile sehemu watu wananywea, wanavaa tu kiraia, wanakuona unakunywa, wanakuangalia, unakunywa, wanakuangalia.
Mhm. Yep. Mhm.
Ukimaliza unapoenda kwenye gari yako, wameipiga picha, wanatoa taarifa kule kwamba mwenye kuendesha hiyo gari ametoka nani, mpimeni pombe.
Mara ana mm.
Unaona? Kwa wakikuta tu alcohol imepanda, iko kuna kiwango fulani wanachokitaka, kikizidi tayari unalipa. Sasa kama huyo mtoto ambaye uko naye pale nyumbani, kazi yake ni kulipia hayo manani, mapombe pombe manini.
Mm. Mm. Mafaini. Ndio.
Na hapa Marekani pia kuna tabia, nafikiri wewe utanisaidia.
Ndio.
Ukimpa mtoto watu mimba,
Mhm.
sio kama Afrika. Afrika unasema hey, mimi hey.
Ndio.
Hapa ukimpa,
Utashikwa na sheria child support, wanaita child support.
yes, ambayo utakuwa unafanya kazi.
Hela zako wanachukua.
Sasa kuna kijana mmoja aliwapa mabinti watatu
Ndio. Ooh.
huku na huwa hawana shida na wewe, wanachukua huko huko juu kwa juu, kwa sababu Marekani kila kitu kiko computerized, kila kitu yaani kabla zienda wamechukua.
Mhm. Ndio, kabla hazijakufikia wameshachukua.
Sasa akaona anafanya kazi shift za mchana usiku, mchana usiku, zote zinaishia.
Mhm.
Unajua alichotaka kuamua, akasema mimi nataka niwe homeless
Mm. Mm.
ili nionekane sina kazi sina nini, kwa hiyo nitunzwe na serikali zile pesa za chakula tu peke yake. Kwa sababu nani?
Mm.
Wakamwacha, wakawa wanamsubiria. Akakaa kama miaka fulani hivi, akasema kwa sababu yeye hakuondolewa zile credit kwamba hawezi kuajiriwa mahali, lakini akajifanya kama mtu mdhaifu, sijui nini nini hivi.
Ndio. Mm.
Siku aliporudi kazini alikuta madeni tangu siku ile alipoacha, siku alipofanya kazi wakachukua zote, na bado wakasema unadaiwa.
Ah. Wow. Mm.
Kwa aliteseka na hata hivi naongea anafanya kazi usiku na mchana ili angalau ziwe zinabaki kidogo na za kwake.
Mhm.
Sasa mtu wa namna hii Wazazi hawawezi kupenda tabia kama hii.
Kabisa, ndio.
Kwa hiyo wakimfokea, wakamkemea, mwisho anachukia wazazi kama vile ndio walimtuma, anaanza kuchukia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinafanya watoto wengi wanajitenga na wazazi wao, tabia zao.
Tabia kabisa. Yeah. Na mwanzo wakati tumeanza discussion hiyo kuhusu hiyo umeongelea vijana kumtafuta Mungu na kuacha hizo tabia zinawatuma, na hizo ni mmoja wa tabia zinawatuma vijana wanajitenga na wazazi.
Ndio. Ndio.
Na kuongelea kuhusu vijana kumtegemea Mungu.
Ndio.
Ni njia gani unaweza kushauri vijana kupitia ili kumtegemea Mungu au kuacha hizo njia za kugusia kwa umalaya na
Unajua Biblia imesema wazi.
ndio.
Paulo anasema, nafikiri Paulo anasema wakati wote miili yetu inashindana na roho.
Ndio.
Yani kwamba mwili siku zote unataka vya kwake tu. Ndio maana wewe unaona siku ambayo siku hizo za kazi watu wanawahi kwenda kazini kwa sababu ni mambo ya mwili, akapata dola anawahi na shift nini na ikifika Jumapili mjadala unaanza, niamke au nisiamke, kwa sababu haya tayari ni mambo ya kiroho.
Kabisa, ndio. Kabisa. Aha.
Mwili hautakagi. Mtu anaweza kashinda bila kula kwa sababu yuko busy na kazi, lakini siku ukisema leo nataka kufast, nifanye maombi mapema, yani unaanza kutamani hata maganda vitu gani,
Ndio. Njaa itakukurarua. Baada ya saa moja umeshatamani kula.
umetamani kula, unasikia kama mwili umelegea. Kuna wakati unawahi asubuhi unapiga kazi mpaka saa 8 ujara na uko sawa tu, lakini usiku ukisema na fast saa 3 tu asubuhi unasikia njaa, kwa sababu mwili hautaki vitu vya kiroho.
Uko sawa tu.
Kwa hiyo kijana ajue kwamba mwili huwa hatuuombi, mwili unapaswa kulazimishwa kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, sitazini ovyo, sitakunywa ulevi, sitafanya nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wale wengine ambao wamebobea kwenye mambo ya ulevi. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Johnny Combel, yuko Australia pale Adelaide pale.
Ndio.
John Combel alisema watu wanasema kwamba siwezi kuacha pombe. Akasema mwili huwa unazoeshwa vitu fulani.
Ndio.
Ndio maana wewe sasa hivi mwili wako umeuzoeza maziwa, umezoea kunywa juisi, umezoea kunywa vitu fulani, mpaka ukiona unatamani.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu haujazoea kunywa pombe, hata ukiziona unaona kama vile nani. Kwa hiyo kumbe kama mwili umeuzoeza juisi na nini na nini, na kiu yako inaenda hapo, una uwezo wa kuhamisha mwili wako huo huo.
Ndio.
Ukasema kuanzia leo juisi na kila kitu hapana, tutakunywa hivi. Mwili utaadapt.
Na utazoea, ndio.
Mara moja tu unashangaa umeshika. Kwa hiyo hata wale vijana ambao pombe zimewakaa, mimi niwape ushauri kama baba yao, una uwezo wa kutoka hapo.
Ndio. Ndio.
Una uwezo wa kuambia mwili kuanzia sasa, mimi na maziwa, pombe Utateseka kama mwezi mmoja hivi, mwisho utajikuta pombe zimeenda. Kwa hiyo kumtafuta Mungu ni kwa bidii. Ndio maana Biblia inasema ufalme utatekwa na wenye nguvu.
Ndio.
Wenye nguvu sio za kunyanyua vyuma, wenye nguvu za kumgomea shetani kwamba tabia hii mimi, kwa sababu kama kuna watu wanaishi bila kunywa, wanaishi bila kufanya umaraya ovyo, wanaishi, we mwili wako ndo una shida gani mpaka huwezi ukaucommand?
Hapana. Ndio.
Kwa sababu mtu mmoja alisema, unajua mchungaji, huwa nashindwa kabisa, nashindwa kabisa. Nikamwambia, unaijua sumu? Akasema yani poison. Akasema naijua. Nikasema kwa nini haunywi? Akasema hey, ninywe nitakufa. Sasa kwa hiyo kama umeuambia mwili hii kitu hakifai kunywa, ndivyo unavyoweza kuuambia pia kwamba hiki hakifai.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo nikijibu swali lako, vijana wakimpenda Mungu wakaja makanisani wakawa wanasikia maneno, alafu wakajikipu busy. Akitoka kazini anaka nafasi, kuna activities za kanisa anaenda, kuna mazoezi ya kwaya, kuna mazoezi ya nini. Kadiri unavyo ukipu busy mwili wako, ndivyo unavyoupunguzia majaribu mengine. Unaona, sometimes watu wanajikuta wameingia kufanya vitu vya ajabu kwa sababu tu kuna wakati haufanyi mwili wake uwe busy na vitu fulani.
Kwa shetani sasa anakupa hivyo.
Okay.
Ndio unakuta watu wanaanza kufanya vitu vya ajabu.
Na kuhusu hicho hicho kitu umeongelea hapo, kuhusu hilo kitu unaongelea hapo. Kwa mfano kuna kijana naye amesafa pamoja na addiction ya pombe au amesafa pamoja na kufanya vitu kama hivyo vyenye umeongelea, afu anageukia kanisa kwa kutafuta usaidizi kupitia kanisa, kutoka kanisani.
Ndio.
Ni jinsi gani kanisa inaweza kumsaidia kijana huyo ili asaidiwe katika hayo matatizo yake?
Ndio maana siku moja nilisema kanisa ni garage ambayo inapokea magari mabovu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo kanisa linapaswa liwapokee na lijue. Na tatizo la watu wengi, anakuja kujiunga kanisani, hasemi tatizo lake, hasemi kile ambacho kina msibu apate msaada.
Mhm. Mm.
Anasema tu mimi kuanzia leo najiunga na hii kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo amjui huko hii gari imeharibika kitu gani.
Mhm.
Unaona, lazima unapoileta gari garage umwambie fundi, hii nikipiga start haiwaki, au taa hazinani, au kuna kitu fulani hivi naona taa ya oil.
Ndio. Mm.
Na fundi atanyoka kwenye ile tatizo uliyosema.
Ndio.
Haya mengine sasa atakuwa anakagua tu kwamba tucheki na hiki, tucheki na hiki, lakini unajua kilichomleta ni hiki.
Mhm. Ndio.
Kuna vijana wengi hawataki kuweka wazi kwa wachungaji kwamba pastor, mimi pombe zinanisumbua, ili pastor aanze mafundisho na namna ya kukusaidia kukutoa kwenye hilo tatizo lako.
Mm. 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 Tatizo lako ndio.
Unaona, hasa wengi hawasemi. Amekuja tu hapo hasemi mchungaji, mimi umalaya, yani sitaki kuona mwanamke mbele, yani nikiona tu ili mchungaji aanze kukuwa na mafundisho yake peke yake.
Okay. Mm.
Alafu pili, watu wa namna hii
Mhm. Harakishe.
tusiwaharakishe, kwa sababu kuna watu mabadiliko yanachukua miaka, wengine miezi, wengine wiki, wengine nini.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Tusiwakatishe tamaa kwamba mtu anakuja kanisani alafu bado wewe unakula toka.
Mhm.
Hili ni gari bovu.
Mm.
Kuna magari gereji yanakaa wiki, kuna magari yanakaa mwezi, kuna magari yanakaa mwaka, mpaka watu wanakata tamaa, lakini litakuja kupona.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo hata wao tuendelee kuwafundisha polepole, alafu tuwashauri pia unajua pia marafiki wabaya wanapotosha.
Mhm. Ndio. Ndio.
Unajua marafiki wanasema kama una marafiki walevi watano, wanasema wewe ni mlevi wa sita mtarajiwa.
Mm. Mhm.
Kama una marafiki 10 malaya, wewe utakuwa malaya wa 11 mtarajiwa, kwa sababu wanakuambukiza.
Ndio. Mm.
Si umeona wewe uko na rafiki yako hapa cameraman, ni mtaalamu wa mambo haya, mnafanya wote pamoja.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa vyovyote vile kuna vitu utamwambukiza na yeye atakuambukiza.
Mhm.
Kuna vitu atashauri na wewe utamshauri, kwa sababu mmekutana watu mna karakta moja, mna tabia fulani ambazo zinafanana.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo hawa walevi huwa tunawashauri achana na lile kundi la marafiki zako.
Mm.
Shetani alivyo mjinga, siku kisema tu naacha pombe, ndio ofa zinakuwa nyingi.
Ndio.
Ndio unakuta watu wanasema hey, njoo mimi nakununulia nani zima.
Mm.
Wakati mwingine ule ulikuwa unatumia dola zako. Ni kama kijana ukiamua kuokoka kwamba mimi naacha umalaya, unapotangaza ndio wale uliokuwa unawatafuta walikukataa, ndio wanakuja sasa, wanasema ulikuwa serious?
Mhm. Ndio. Ndio wanakuja sasa. Mhm.
Unawaambia asema mimi kipindi kile nilikuwa tu nakukatalia ili nijue kama uko serious. So now I'm ready.
Mhm.
So unajiuliza, yaani mimi kabla ule nilikuwa namtafuta naunguza mafuta namfuatilia, ananikataa.
Mhm. Mhm.
Leo umetangaza tu kuokoka, amekubali. Na wale wengine ambao wengine kabisa unakuta hawa, na wengine ambao ukutarajia unakuta wanaanza kujisemesha kule.
Ndio. Mhm.
Kwa sababu gani? Shetani anakutafuta.
Ndio, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kuhusu hilo hilo jambo, kama kwa mfano huyo huyo kijana anakuja kwa hilo hilo kanisa, ameshapata usaidizi, umesema ya kwamba anatakiwa kusogelea watumishi wa Mungu kama mapasta ili kuambia tatizo lake ili angalau wapate jinsi gani watamsaidia.
Ndio. Ndio.
Na kuhusu huyo huyo kijana katika hilo hilo kanisa, afu akikuta kikundi cha umati wa vijana au kikundi cha vijana katika kanisa hilo, ni jinsi gani hivyo vijana wataweza kumapproach huyo kijana mwenzao, ndio afu wamsaidie?
Oh, yeye. Na hili ndio matatizo ambayo wakati mwingine kanisa tunakuwa nayo.
Mm.
Mtu mgeni akija, yani hatuna ile kitu ya kumchangamkia.
Mhm. Ah.
Unaona? Yani kwa mfano mimi siku moja kuna jamaa mmoja nilikuwa nahubiri kanisani kwetu kule.
Ndio.
Nikahubiri, akaokoka jamaa mmoja ambaye alikuwa mpagani kabisa.
Mhm.
Akaokoka akapita mbele. Nikamwangalia. Nikamwambia, wewe kuanzia leo utakuwa mwenyekiti wa ujenzi.
Mm.
Masuala yote ya ujenzi, kwa sababu sikutaka kumpeleka kwenye mambo ya kiroho kwa sababu ni mchanga.
Ndio.
Lakini habari za ujenzi kwani zinahitaji kiroho?
Mm-mm.
Hazihitaji ku speak tongues, hazihitaji nini? Ni mchanga na mambao na nini.
Ndio.
Nikamwambia wewe kuanzia leo utakuwa mwenyekiti wa ujenzi. Mimi.
Mhm.
Kaambia yeye. Kwanza ilikuwa kama motivation fulani hivi, ili motivate kwamba yani mimi nimeokoka leo, kanisa wamenitambua.
Mhm.
Unajua wewe jamaa anavyochapa kazi sasa.
Kweli.
Hai. Kanisani alikuwa na wai.
Mm.
Alafu kanisani hakosi. Yaani mkiona amekosa kuna msiba au kuna jambo.
Mhm.
Kwa sababu ameona kanisa limemtambua.
Ndio.
Mwisho akawatangazia na wenzake, mimi mambo ya pombe, mimi mambo ya nini, mimi sasa kule ni mwenyekiti wa ujenzi wa kanisa, sitaki kuaibisha kanisa.
Mhm.
Alianza kuishi maisha matakatifu kwa sababu tu ametambuliwa.
Mhm.
Kwa hiyo hawa vijana ambao wanajiunga na kanisa, vijana wanatakiwa kujua kwamba hii sasa ni kazi yao.
Ndio. Ndio.
Huyo kijana wamfanye friend kabisa, wamuingize kama wanamuona, mpaka wakati mwingine wao wanamuuliza, una interest na mambo ya kuimba?
Mhm. Mm.
Unaweza kuja? Una interest na mambo gani? Unakuja. Yaani mnamsogelea mpaka anahisi nimekubaliwa mahali hapa.
Mhm.
Lakini kama mtu amejiunga alafu vijana wala hata hakuna anayemsogelea, hakuna anayefanya urafiki naye, ibada imeisha mpaka naenda kufika mpaka kwenye gari lake, hakuna aliyemsemesha hapa katikati.
Okay. Wako wapi kama wamuoni? Mm.
Mwisho naona kama hivi nimekubaliwa kweli? Hivi kweli hapa niko nani?
Okay.
Lakini kijana akifika akiona vijana wanamchangamkia, oh wow, oh wanamhage, wana nini, oh, wewe unafanya kazi wapi?
Mhm. Mhm.
Wana nini? Oh, wako, anahisi kama ameipata familia.
Okay. So ndio. So maana naongelea kuhusu kijana amejiunga kwenye kwaya. Na jinsi gani huyo kijana mwenye amejiunga kwenye kanisa hilo, ni jinsi gani yeye kujiunga katika vikundi hivyo, kwa mfano.
Ndio nilianzia kule kwamba hata kabla hajajiunga na kwaya, vijana wamchangamkie.
Ndio. Mhm. Mhm.
Wamchangamkie kwamba umekuja kanisani, uko the right place, mahali ambapo
Mm. Na familia.
wewe ni mwanafamilia mwenzetu. Hilo swala la kujiunga na kwaya ni kitu cha baadaye, lakini ile kumchangamkia, yani kuwa karibu naye, kupiga naye story, mnapotoka nje umemshika mkono, umemweka mkono begani, unapiga naye story, yani unatafuta tu story chochote tu, yani ajihisi amepokelewa hapo kanisani.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Paka unachukua na namba zake, unamsalimia asubuhi, unamsalimia mchana na nini, unamtumia tu maandiko, yani aone kabisa kwamba hata kurudi hapa nani.
Okay.
Umeshapeleleza mpaka nyumba zake, mahali anakokaa.
Mm. Ndio.
Mume na hapa uzuri wa Marekani GPS na inakupeleka popote.
Inakupeleka mahali popote. Ndio kabisa.
Anakuta tu wakati mnamuuliza uko nyumbani, tunapita karibu, mkapita hapo mkamletea maepo, mkaleta juisi, tulikuja tu tukusalimie, tunapita, mnaenda.
Mhm. Okay.
Kadri mnavyoonyesha upendo kwake ndivyo anahisi kukubalika.
Ndio.
Ndivyo hata kama kulikuwa na tabia ambazo hatufai, anaamua kuachana nazo kwa sababu tayari ameshapata marafiki.
Mhm. Sawa sawa kabisa. Naamini watu huko wanasikiliza na jinsi gani ya kusaidia na kuzogelea vijana katika community ili tusaidiane, kwa sababu katika safari hii huwa kuna vijana wengi wenye tunajihisi kama kuwa responsible sisi wamoja, kwa sababu ukiona kama kwa mfano rafiki au mtu anaweza kuwa kama ndugu afu anapitia katika njia zisizo kuwa katika macho yako zisizokuwa nzuri, huwa sisi kama umoja unajihisi kuumia.
Ndio. Ndio.
Na katika vijana hao hao wenye wanajiunga katika kanisa, swali kama la mwisho hivi, ni jinsi gani kama kwa mfano huyo kijana ana gift fulani au karama fulani anakuja nayo, anajihisi kama mimi naweza nikapenda kujiunga katika kuimba au naweza kupenda kupiga mziki, au kwa mfano anajua kupiga mziki mahali fulani aliwahi kupiga mziki, ni jinsi gani mentorship au programu gani ya kanisani inaweza kajiunga nayo ili kumsaidia kutoka katika zile tabia zake za zamani na afanye ndio.
Ndio, ndio. Umeuliza swali zuri sana. Umeuliza swali zuri sana. Moja ya vitu ambavyo vinawakimbiza vijana wengi kanisani, vijana wapya, ni wale waliotangulia kuhisi huyu amekuja kunyang'anya gitaa yangu, keyboard yangu, ataanza kuhubiri akapendwa na mchungaji zaidi.
Mm. Mm.
Sura.
Mm.
Lakini bado Biblia inasema mavuno ni mengi, Watendakazi ni wachache.
Ni wachache, ndio.
Yaani hata huyu hawezi kunyang'anya gitaa lako. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, "Pastor, siku hizi mapasta wengi wameanza kuhubiri mambo ya familia.
Ndio. Mm. Mm.
Baada ya wanachukua mafundisho yako wanahubiri familia.
Ndio.
Uoni kama mapasta wengi wakianza kuhubiri mambo ya familia, sasa mwisho wewe utakosa mialiko na nini, kwa sababu watu wanaofundisha masomo yako ni wengi?"
Ndio.
Nikasema haitakaa kutokea. Kila mmoja Mungu amempa gift, amempa talent fulani, ana namna ya kuwakilisha somo lile lile.
Mhm. Kabisa. Ndio.
Mimi nikiwakilisha watu watalipokea, atakuja mwingine somo lile akiwakilisha watu watalipokea nani.
Mhm. Ndio.
Alafu pili, nafasi ni nyingi kuliko sisi.
Kabisa. Ndio.
Si umeona hapa sasa mimi ratiba ilivyo, mpaka tumekosa, kuna watu wamekosa nafasi, tumesema watapewa raundi nyingine.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna vijana wapigaji wa vyombo kanisani na wanajua kijana mwingine amekuja hapo, yani ndio wamvute kwa kumpa nafasi, kwa sababu nyimbo si ziko nyingi kanisani, hata kukiwa na ibada wapigaji mkiwa wengi.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Mimi niliona hapo hata hapo kanisani kuna wakati alipiga nani keyboard mwingine, kuna wakati akaja mwingine, kuna wakati bass huyu, kuna wakati sasa kama kijana mnamuuliza, kijana mgeni yoyote yule, muulizeni kuna jambo lolote ambalo wewe unaliweza kupiga muziki au kuimba au kitu gani, ili muanze kumvuta kwenye talenti yake.
Ndio. Wanasaidizana, ndio. Kana nafasi, ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Wenzetu wazungu wanachotushinda, hata tutoto tudogo tu wanataka kujua kana interest na nini. Ukipeleka mtoto kwenye zile nani zile huduma za baby care, kule kuna vitu, kuna magari, kuna hivi, kuna vitu vya kujenga.
Ndio. Mhm. Ndio kabisa.
Mwalimu anayeangalia anaangalia, akiona huyu ameendesha sana maana nani, anajaza.
Magari.
Huyu amepanga panga vitu, anajua huyu ni engineer, anapanga wewe.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hata yeye yule mgeni akiingia pale kanisani, si vibaya kumuuliza kwamba kuna kitu chochote ambacho na interest nacho, ili tuone tunakupa nafasi.
Mhm. Ndio. Asante sana. Hizo ni shauri nzuri kabisa kutoka kwa Pastor Daniel Mgogo. Tunashukuru sana.
Asante.
Naamini watu wengi katika mtandao wanaotufuata wamepata shauri za kutosha.
Amen.
Na kipindi chetu sasa hivi, kama sijui kuna jambo lingine ungependa kuongezea.
Mimi niwaambie tu kwamba vijana, nirudie ile kauli yangu, anza kuishi katika future yako.
Ndio. Mm.
Fanya kila kitu ukiwa na future yako kichwani. Yaani anza kuishi na nyumba yako, mke, watoto wanaosoma na nini, vyote uanze kukaa navyo kichwani kwenye mindset.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hiyo itakusaidia kujidiscipline kwamba kama nitakuja kuwa na watoto, watoto watajisikiaje baba yao kuacha pombe?
Ndio. Mhm.
Watoto watajisikiaje kwamba baba yao alikuwa maraya alizaa ovyo?
Mm.
Mke wangu atajisikiaje kwamba nilikuwa na vitoto vingi hivi?
Mm.
Sijui nani watajisikiaje? Kwa hiyo unaanza kujidiscipline kwamba kwa sababu umeanza kuishi kwenye future yako.
Mm.
Kwa hiyo naomba vijana waendelee hivyo, lakini pia wasisahau kusubscribe na kulike kwenye social media hizi za Facebook na YouTube.
Ndio kabisa. Ndio.
Lakini pia wajue mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine ambacho kitakuja huko.
Kabisa kabisa.
Tukipata nafasi kama ni kesho, tutarekodi tena kipindi kingine ili watu waendelee kujifunza.
Mhm. Ndio.
Leo tumeangalia haya, inawezekana kesho tukawa na masomo mengine.
Asante.